Guys, wenye mko kwa contract ni kubaya, hebu tulieni kwa contract. Sai if mtaangalia almost 80% ya makemboi wameanikwa wote, wameanikwa wote. Tumeona leo ni nani ameanikwa, sijui kama mumeona, I don't know kama mumeona hiyo video, okay, but anyway, acha niachane nayo. And then mnaona venye huyo msichana alifanyiwa. Kitu ya kwanza guys, about the lady alianikwa, huyo hakuwa anarepiwa ama kufanyiwa nini, hiyo ni kitu anafanyanga. So nikauliza huyu kemboi, kwa nini siku hizi wanakemboisha wasichana wageni wageni? Kitu ya kwanza akaniambia hakuna kazi. Hiyo ni number one. Okay? Hakuna kazi. Hata makemboi wamekaa sana huko nje wanakosa kazi za nyumba. Manake saa hii Waarabu hawataki wa Kenya. Juu ya zile drama zinafanyika, kama ile drama ya Mo, ya huyu Winnie mwenye aligongeshwa kwa barabara na Saumu, hiyo ilifanya Waarabu wanaajiringi kemboi wawache kabisa. Not only wenye wanaajiri kemboi, even wenye kwa contract wameajiri wa Kenya. I'm sure wengi wetu wenye tuko kwa contract tukitoka kwa hizi manyumba, huyo boss ataleta Mkenya tena. Hawezi leta. Manake they trust you and then wakileta mtu anashindwa, nitaleta mtu, nilete mtu mwenye maybe alideportiwa akiwa na makesi, nilete mtu mwenye ako kama hawa siku hizi wanafanya hivi. So I'm 100% sure if hata we mwenye una watch hii video utatoka kwa hiyo nyumba, boss wako hawezi ajiri Mkenya. So siku hizi hakuna kazi kwa Wakenya. And that's why siku hizi Wakenya wameingia kazi ya kujiuza. Usidanganywe na mtu ati oh, tunafanya kazi. 90, 99% wanafanya kazi ya kujiuza. Hiyo ndio biashara iko. And so hii kuanikwa ni kwenye wanaanikwa kila wakati, unaona mtu ameanikwa hadi sura yake, wanaume wanawakataa. Kuna kuanga na hao kama maagent wakubwa wa kuuza wasichana. So mwanaume akienda kwa huyo mkubwa wa kuuza wasichana anamwambia aje, mimi sitaki wasichana uko na wao saa hii, nataka msichana mgeni, nataka msichana new mwenye hajatumika. So hiyo ndo inafanya wasichana watorokeshwe. Wanaume wana order, they order the kind of ladies wanataka. Ya kwanza wanasema watorokeshe wasichana wadogo wadogo, sisi wenye hatunonangi, wenye tulikataa kunona kabisa. Okay? Ya pili wanasema watorokeshwe msichana mwenyewe akitoka tu kwa contract ataenda kwake direct, asitumike na mtu mwingine, na akuwe ni mgeni Saudi Arabia. Okay? Sababu ya akuwe ni mgeni Saudi Arabia ni akuwe ni mtu mwenye anaweza tishiwa na anaongopa, msichana mwenye unaweza threaten na anaongopa. Hiyo ni number two. Hao ndo wanatorokeshwa. That's why unapata hizi visanga zinafanyika fanyika huku ni wasichana wenye walikuja kuanzia 2021, 2022, 2023. Okay? Wengi hata tuseme hata sai kama huyo best yangu alikuwa ananiambia hii 2023 wasichana wametorokeshwa saa hii ni wengi sana, wengi sana hii mwaka. Na some of this girl hawajui media. Sababu ya kuitisha wasichana wageni, another thing, hawajui media sana. Kuna msichana alitoka Kenya so hajulikani kwa media. You see someone like me, mi mwenye nimezoea nimejulikana hii media hivi, nikitoka hapa nje nifanyiwe nonsense, people will notice me even before niingie kwa hiyo nyumba. Even before niingie kwa hiyo nyumba inauziwa wasichana, some people will notice me. Okay? Hawatakuwa kwa media, oh, tumeona Susan, tumeona Susan, vitu kama hizo. So ni ngumu and then story ita spread haraka, watajulia, maybe watajua tu mwenye amefanya hiyo kitu. But sasa wanataka wasichana wageni hawajulikani, msichana mwenye hata ukitishia hajui mahali pa kuomba usaidizi, isipokuwa tu kuagree on what you say. Mtu kama mimi nikitishiwa na nimeshika simu yangu, ni kufanya tu video moja na natumia one of my friends kwa WhatsApp. Nikishatumia rafiki moja kwa WhatsApp, hiyo kitu imetrend already. So nataka tusichana twa kutishiwa na kanaongopa. Kasichana unaweza pea simu, ongea na familia yako na ujifanye uko sawa. Failure to that tutakuua. Msichana anakubali. Hiyo ndo sababu wanatorokesha wasichana wageni. And then wakitorokesha hawa wasichana, some of these guys najua haki hamjuingi mambo. Kuna watu wanateseka hii Saudi, wanaenda wanamfanyia venye wanataka, wanamfanyia msichana. If ata agree kujiuza ni sawa, atakuwa pro kwa kujiuza. Hiyo ndio itakuwa kazi yake. Atalipwa, atapata pesa na dalala ata benefit from it, manake dalala atakuwa anamuuza. Wanalipangwa 400 per week. Sasa hiyo umetumika na wanaume hata kwa siku wanaweza kuja kama wanne watatu. Na unalipwa hiyo pesa kwa wiki. Lakini ukikataa wanakuitianga wanaume, unatumika, unatumika, unatumika. Wakichoka na wewe wanakuachilia kwa barabara, unashikwa, unapelekwa deportation. Deportation kuna wasichana wengi sana, wengi sana wamefika huko kwa njia ya kutumika na kupelekwa huko. Unasikia mtu alifika deportation, wewe sijui miguu iko na shida, sijui haezi tembea.
Ni venye alikuwa ametumika na wanaume. Some of these girls unasikianga ati oh, aliokotwa na askari amevunjika miguu. Juu alikuwa anatoroka ajiokoe kutoka mahali alikuwa amewekwa na Wakenya wenzake. That's why wengi wao wanaenda kuumia. Another thing, wanatumika vibaya guys. Hawa wanaume wanajua mtu mwenye ametoka kwa contract direct hana magonjwa. Okay? They know 100% we ni mtu clean. So mwanaume anakuja anakuingia bila CD, bila any protection, anakuingia hivyo. They don't care if utapata any infections, maybe mimba, maybe hata wao watakupea ukimwi, they don't care. Wanakutumia hivyo na wanakuachilia eh. Halafu huko kwa contract unatafuta watu wa kutorokeshe. Guys, fungukeni macho, sasa ni kubaya sana. Hizi hazikuangi stories tunawaambianga, ni vitu real. Kuna watu wanateseka. Wale watu mnajuanga, zile visanga mnajuanga ni za yule mtu tu ametokea kwa media. If hiyo story yake haijulikani kwa media, hamtamjua. Na kuna a lot of people wenye wanafanyia hizi vitu silently. Hazifiki kwa media na hawasaidiki in any way, manake hizo vitu wanafanyika like zimejificha. Hakuna mtu anajua. So we kama una like, kuweni careful guys. Tulia kwa contract. If contract imekulemea, go back to the office, tesekea kwa ofisi. Ukiomba usaidizi ukiwa kwa ofisi, ni rahisi sana mtu kusaidika. But uko pale nje kama kembu kembu unaomba usaidizi, utasaidika na nani? Kama Wakenya, unajua at some point ukiomba usaidizi ukiwa kwa mikono ya Mwarabu inakuanga rahisi kusaidika. But ukiomba usaidizi ukiwa kwa mikono ya Mkenya mwenzako, nani atakuja kukurescue? Of course hakuna Mkenya atatoka Kenya akuja rescue Mkenya amechukuliwa na Mkenya mwenzake, amekidnapiwa na Mkenya mwenzake. Na najua hamjaijua kama hao madalala some of them wanakuanga like kidnappers. They will take you, wanaanza kupigia familia yako watume pesa. Failure to that unaanza kupigwa, kuumizwa. Tumeona wengi wakipigwa guys. Tumeona na wananga utu. Tunakumbuka kama ile story nilikuwa nimefanya before, kuna huyu msichana alikuwa anaitwa Jane, Sharon na Edna. Walipigangwa wakiingizangwa mwiko kwa sehemu zao za siri. Wanapigwa na dalala, anawakata, anawapea damu yao, wanakunywa. And wewe uko hapo unatamani kukemboi guys. Hawa Wakenya wako huku nje, venye mnawaona wakiwa kwa picha, hawayuko hivyo in real life. Hiyo picha imeongezwa pretense mingi, imeongezwa filters nyingi. Ongopeni hizo picha. Na hizo ma voice note wanatumia eti mtu amenyorosha sauti. Ukifika kwa nyumba ya mtu hakuongeleshi na hiyo sauti. And some of these dalalas watakutorokesha ukakuwa slave kwao. Wanataka mfanyikazi wa kuwapikia, kuwafulia nguo, ni wewe wanakutorokesha ukafanya hizo kazi. Just be careful mwenye uko kwa contract. Vumilia, vumilia. Force issues kwa hiyo nyumba hadi umalize contract. Bure ukitoroka. By this moment I guess watu mmejionea vituko ziko huku nje. So ukitaka kutoroka, kala score. Tutafanya nini?